Matendo ya Yesu ni ya ajabu sana, miujiza yake inashangaza. Yesu aliwalisha watu maelfu.
Kwa majina yangu naitwa Henry Samson Kabote, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Msimu huu wa sikukuu ya PASAKA, napenda kuwatakia sikukuu njema ya PASAKA watu wote hapa ulimwenguni, kwa sababu Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya watu wote bila Biblia katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, yani Yesu Kristo, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Lakini Yohana hiyo hiyo 15:13 inasema kwamba hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai kwa ajili ya rafiki zake. Maana Yesu Kristo anasema kwamba ana upendo mwingi kuliko wanadamu, autoa uhai wake akafa msalabani kwa ajili yetu ili sisi tuweze kukombolewa. Kwa hiyo PASAKA ni ukombozi wetu. Damu ilimwagika pale msalabani kwa kupitia kuteswa kwa Yesu Kristo, kwa misumari iliyopigiliwa, kwa taji iliyovikwa kichwani, kwa mkuki uliochomwa ubavuni, kwa hiyo tukakombolewa kwa damu yake. Kwa hiyo tunajua kabisa hata nchi mbalimbali za Afrika kipindi zinatafuta ukombozi, kuna zipo ambazo zilimwaga damu. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya ukombozi, lakini ukombozi wa Yesu Kristo kwetu ulikuwa ni wa tofauti na wa jinsi ya pekee kwa ajili yangu mimi na wewe.
Mungu kwa upendo wako, asante Mungu kumtoa Yesu. Asante Yesu kwa upendo wako, asante Yesu umetuokoa. Huyo Yesu ni wa ajabu sana, yupo kinyume na sayansi zote za ulimwengu. Haleluya!